Yes, hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, yani mama yao the best chief chef. Kama ucha subscribe to my YouTube channel today, enda na usubscribe to my YouTube channel, usikose mautamu. Channel yenye inakuanga ya kufurahi kila siku, ya kucheka, ya kuwaletea mautamu. Please make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31. So leo tuko hapa kwa upishi kama kawaida. So watu wanasemanga, "Irene, mbona hautuletee maupishi?" Mimi nasema 2025 nimesema lazima niwaletee back to back mautamu tu. So leo tunapika nini? Tumeenda Siaya ama tumeenda Bondo ama nasema aje, tumeenda Dala, yani tumeenda kuchukua omena. Hiyo omena, wacha nikwambie, omena watu wananiambianga, "Irene, siwezi kula omena." Oh, Irene, nasakula omena lakini nataka tu nione jinsi ya kupika ama utupe recipe. Unaona, leo tuko hapa na omena. Ndio hii omena iko live, ni mbichi, tuchaipika, tumeichakua tu, tumetoa uchafu, so iko hapa. Alafu tuko na kitunguu hapa tumekatakata, alafu tuko na hoho, green hoho, alafu tuko na tomato ama tunasema nyanya, alafu tuko na dania ama tunaita coriander, inaitwa coriander ama coriander like that. So kitu ya kwanza yenye tunataka tufanye, tunataka tuoshe hizi omena, na si kuosha tu, tunasieka kwa maji zinachemka na maji moto. Ndio hii maji tunaiekelea hapa. Kiberiti nimeweka wapi? Ndio hii hapa. So tunaiekelea hii maji, maji ikishachemuka tunaiekelea omena ichemuke tena nayo vizuri. Ndio hiyo mawe unapatanga mtu ukikula unapata mawe iko kwa hii kichwa unaiuma. So ukichemsha na maji moto huwa inatoa hiyo mawe, hiyo uchafu yote ya unaelewa juu pia imeshikwa shikwa na mikono za watu, imefanywa nini. So hii maji inasaidianga kila kitu, hata germs zote zinatoka. Tukishamaliza tunairinse kawaida hapa, alafu tunakuja tunaichoma na mafuta. So sitaki nikuambie, tunaenda one by one, ndio at least uelewe, ukuwe unapika omena yako watu wanaenjoy. Mtu anapika omena anasema, "Ah, mimi siwezi kula juu iko na harufu." So leo nataka kuonyesha hiyo harufu haitakuwa. Na pia tuko na Royco, tunaweka Royco cubes ama Royco mchuzi mix. So any tu juu hii pia haitakangi spices mingi, ama kuna mtu anapenda spices zake zenye anataka, hiyo ni part yako. Ukisema, "Irene, kucha unipikie omena lakini usiweke hii spices," si wote wanakulanga spices. Kuna mtu ako na ulcers, kuna mtu ako na nini, so mtu anataka natural food. So mimi nataka kuonyesha nikiwa natural food, nikiweka tu labda ka cubes Royco peke yake, tunamaliza tunawekelea ugali yetu, na si ugali tu, bali ni Raha Premium Kavagara. So guys, kaa hapo tuendelee. Maji ikishachemka tuweke, niwaonyeshe step by step. Ndio hii sasa nimeiweka hapa hiyo omena ichemke nayo hapo, alafu tuitoe tuirinse. Tukisha rinse, alafu tuanza hiyo step ingine. So guys, utapenda omena kutoka leo ya mama yao, acha niwaambie, kaa hapo. So fish yetu iko sawa, ama nasema omena. Omena imeshachemuka, iko chonjo, ndio hiyo tunaitoa, alafu tuirinse. Ndio hiyo kapesheni tunakaweka hapo. Unaona imetoka hiyo mawe, inatokanga yote yote kabisa. Mawe inatoka yote, hakuna kupakisha mawe hapo ndani. Unapata mtu anasema, "Oh, ninakula omena iko na tumawe." Hakuna mawe itakuwa hapo juu imeshatoka kwa hiyo vichwa. Ukishachemsha, hata ukiangalia hapo chini unaona ni kama kuna tumawe hapo chini. So tunakuwa safi, siko safi kabisa. Germs yote imekufa, imerudi fresh, ni kama inatoka kwa maji. Huko kwa maji kwenye ilikuwa ina swim, lakini sasa saa hii haiwezi swim. Irene ameshaua. So tunachukua pani yetu, ndio hii hapa. Tunachukua pan tuiakishe.
Yakisha moto, alafu sasa ikishakuwa moto tunawekelea mafuta, tunaichoma. Watu wenye wanasema sasa hiyo inakuanga na ile harufu mbaya, inachomwa na hiyo mafuta, tukiweka na kasalt. Tukishamaliza tuchukue sufuria yetu sasa tuioshe vizuri, alafu sasa tuanze kukaanga kitunguu. Tuweke mafuta, alafu sasa tuweke kitunguu, tuanze kukaanga fish officially sasa. So acha ikue moto vizuri, alafu tuweke. Hapa. Ikiendelea kuiva, kuna ka salt. Imefungwa kufungwa. So tunaweka ka salt kidogo ive nako. So ive hiyo maji hadi iishe, ikauke, ikauke vizuri. Kisha kauka sasa tunaanza kuikaanga na mautamu. Make sure umekaa tu hapo, usitoke hii video hadi iishe. Juu hata we mwenyewe utafurahia, eh? Utaenjoy. Hata kama utakuwa kwa kamera, utakuwa kwa TV, utaienjoy venye nitakuwa nimeiweka. Ukitoka tu hapo na wewe pia unaenda kununua omena yako, unakuja kuitengeneza jinsi nilivyokuwa nafanya, una follow instructions ama nini? Ache. So tuendelee iive kabisa. So omena yetu iko tayari, imekaushwa. Ndio hiyo, unasikia tu kuikula, ndio hiyo. So imeiva part ya kwanza, hiyo harufu imetoka. Ndio hii sufuria tunaekelea. Tuweke sasa mafuta, alafu tuweke vitunguu. Ona vitunguu zetu. Hey, mama yao chief chef. Ona venye zimekatwa. Woo! Hey, love, love, love. Irene Nekesa 31, mama yao. So sufuria acha ichemke, ishike moto vizuri, alafu tuweke mafuta tukaange sasa omena. Unaona venye imekaa, imekaa, imekaushwa sasa, hiyo harufu hakuna. Sasa nimeiua mara tano sasa. Nilishaiua nikiwa kwa maji, nimeiua nikiwa kwa mafuta, sasa naiua nikiwa kwa vitunguu na nyanya. Alafu sasa tuikule. Manze, hata kama we ni mtu kuchomwa. Utachomwa hivyo kweli? So guys, nasikia tu mate inatoka tu kwa mdomo juu ya hiyo harufu pia. Nasikia tu kuikula lakini bado haijaiva. So ndio hii sufuria yetu. So mafuta tunaweka tu kiasi tu. Kumbuka mafuta tumeiweka kwa hiyo nini ikichomwa. So tunaweka tu hapa kidogo. Vitunguu zetu ndio hizo. Tuiweke ikuwe brown vitunguu zetu. We ti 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 ti. Niwaimbie wimbo. Hiyo wimbo napendanga by the way. Hey. Pressure ya social media ni noma. Hey. Inawaharibia watu maboma. Hey. Inafanya watu wakule vizuri. Hey, kama hujapenda lazima utakula. Hey. Yaani unajua hii pressure ya social media inafanyanga mwenye hana, mwenye ako naye ana force maisha. Ana force maisha. Kuna mtu mwenye anajaribu kufikia mama yao Irene Nekesa 31 aingie kwa bed sitter. Na kuna mwenye anataka kutoka bed sitter aingie wapi? Aingie two bedroom, three bedroom. Na kuna mwingine amechoka na mansion anataka kuenda kwa bungalow. Na mwingine wa bungalow sasa anaamua kutoka Kenya na ama anaenda wapi? USA. So hapa vitunguu tu zinaiva. But yote ni maisha. Lazima ziive zikuwe brown. Brown, brown. Naona venye zinakaa? Yes.
Social media si rahisi. Ni noma. Guardian Angel aliimba ukweli. Aliangalia roho za watu na akasema wacha tu niimbe ukweli. Akaimba ikamtoka. Eh? Akaimba ikafanya nini? Ikamtoka. So Guardian Angel, wewe ulisoma roho za watu, tafuta wimbo ingine ukuje nayo na utafute mama yao Irene Nekesa 31 tuimbe na wewe, itakuwa more fire. So kitunguu yetu iko almost kuiva. Ndio hiyo nyanya tunaweka. Mautamu mautamu tu. So tuipe dakika kidogo sasa nyanya iive vizuri. Alafu tukuje na kahoho na nini omena tuweke iive, tuendelee tuweke kahoho, tuweke kadania, Tusime. Wanaitanga sima. Nicho machefu akiwakwambia sima. Na pia tumesahau kitu moja, si kusahau, lazima tungeifikia. Tuko hapa na kamaziwa tutaweka kidogo. Ka milk. Watu wenye wako US tuta add milk. Yes. So tuongoje tu iive. So sijui itamaliza saa ngapi nimalize kukula. So nyanya imeshaiva, angalia nyanya venye imeiva vizuri. Imeiva vizuri kabisa kabisa kabisa. Mna enjoy. So tunaweka omena yetu ndio hiyo hapo. Iive ishikane na mafuta vizuri. Wacha iive na nyanya ishikane vizuri ndio tuweke kasupu kaive kashike kidogo. Tunaweka tu maji kidogo, hatuweki sima, weka maji mingi. So make sure imeshika hiyo nyanya vizuri. Unaona? Omena. Tunasemanga wasichana wa kwaya. Tulikuwa tunaenda nyumbani. Ati mama leo umetununia wasichana wa kwaya. Sasa sijui mbona walikuwa wanasema hivyo. Juu ati tunakimbia kwa nini kama tunaimba kwaya hapo ndani kwa maji. So guys, wacha ishike hiyo nini vizuri, azini nyanya na vitunguu vizuri, alafu tuweke kamaji kidogo tu kachemke naye vizuri, tuweke kamaziwa, tuweke kahoho, alafu tugarnish na dania. Yes, itakuwa iko ready. So ndio hiyo imeiva. Sasa tuweke tu kasupu kidogo kasiungue. Maji kidogo, maji hatuweki mingi juu kasishike chini. Umekaona? Imeiva, imeiva, imeshika hiyo nyanya vizuri. Imeshika kila kitu vizuri. Acha tuweke kahoho. Hoho done. Na venye inakaa tamu. Na venye inakaa tamu. Acha ichemke kidogo like 5 minutes, alafu tuweke kamaziwa kidogo, alafu tugarnish na dania. Haikai. That is it. Juu omena tulishaichoma ikaiva. Tukaichemsha na maji ikaiva, tukaichoma kwa sufuria imeiva. Sasa tumeikaanga. Hey! Hata kama ni kukaa kwa moto, iko tu sawa. So 5 minutes alafu tumalizie. So maziwa yetu ndio hii hapa. So tunaweka tu kidogo. Naweka tu kidogo, inachemka nayo vizuri. Nasikia tu kukula hiyo ugali. Hiyo ugali itaiva saa ngapi? So ichemke tu kiasi, alafu tugarnish na dania iko hapa. Dania iko hapa, iko ready. Ni kugarnish tu, tutakuwa tumeshamaliza, tunaekelea ugali. Omena yetu iko tayari, iko shambamba, iko mushkil, yani Stifo Simple Boy ndio manake. So tunaweka dania, ndio hii hapa. Yani wacha niwaambie kama kuna mautamu hapa Ni omena iko na utamu. Ndio hiyo. Omena ndio iko na utamu hapa. Watu wenye hawajai kula omena, leo jaribu hii recipe ya mama yao Irene Nekesa 31. Ona. So acha tuwekelee maji ya ugali, time tusipoteze hata kidogo. So omena yetu iko sawa. Ona venye inakaa tamu. Alafu tunawekelea ugali hapa, maji ya ugali. Tuongojee maji yetu ichemuke, alafu tunasonga ugali yetu. So maji yetu imeshachemka. Imechemka kabisa. Alafu hapa tuko na Raha Premium, tumemwaga ndoo. Unajua Mluhya akikosa ndoo ya ugali kwa nyumba atagonjeka, ataenda hosi. Ataenda hosi atibiwe. So tunaweka tu kaugali kadogo. Wacha niwaambie kitu moja yenye hamjai notice. Unga ya Raha Premium huwa inashika maji sana. So usipopima utakaanga, wanaitanga aje? Kwetu wanasemanga mkarango. Yaani utaweka maji upate unga imekauka na hauna ingine ya kuweka. So una make sure unapima kadogo kadogo juu inashikanga unga sana na inakuanga white. Raha Premium, the best unga ever, ever, ever. Ndio hiyo. Unaona? So unapima maji kabisa, unapima maji kabisa na unga. Unaweka kaunga kadogo kadogo, unaipika, inakuwa nini? Haka sufuria nako si kanaamuka kunichoma. So unaweka tu kadogo tu, isikauke ikue ngumu. Acha nipunguze hii moto. We, we, inachomeka. Kadogo tu. Kameshatosha. Tuweke hii unga yetu vizuri isimwagike. Mluhya lazima tukuwe na store ya unga. Lakini sijasema hivyo ndio jirani akuje aombe unga aseme, "Mama Joshua, tuwekee kaunga kidogo." Hapa si kishagi. Ndio hiyo. Ndio yako. Mluhya ni kuifinya ugali, kufinya hiyo manini ziishe kabisa. Ndio hiyo. Imeshaiva. Acha nichukue kitambaa kubwa, iko wapi? Kwa nini nilirusha? Ndio hiyo. Hiyo ugali si moto. Hii ni uchoyo. Hata jirani akikuja hawezi kula. Hawezi onja. Hii ugali nimejipikia mimi mwenyewe. Juu sasa Joshua ameenda shule. Yuko. Mimi nitampikia yake jioni. So, niko na njaa. So, ni hivyo. Tuweke hapo. Alafu tukate ugali. Alafu tukate ugali tu enjoy kabisa. Yani, niko njaa, hata siwezi simama kuongojea. Nataka tu kukula, kuonja hii ugali venye ina taste. Na ni moto. Na omena. Wacha ipoe. Guys, Mngesikia tu venye na enjoy ugali. Ni moto. Ni moto. We. Malize. Na mtu ananiangalia hapo nje anasema Irene anakula peke yake. Make sure umesubscribe to my YouTube channel. Mwah.